Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba baba yake mshambuliaji aliyejaribu kumuua Donald Trump alipiga simu polisi kabla ya shambulizi la Jumamosi kwa sababu alikuwa na wasiwasi kuhusu mtoto wake, kulingana na ripoti za vyombo vya habari. Simu hiyo ni mojawapo ya vilivyofichuliwa kusababisha wasiwasi katika siku za hivi majuzi, vilivyoripotiwa kwa vyombo vya sheria kabla ya milio ya risasi kusikika katika mkutano wa Trump wa Pennsylvania Jumamosi iliyopita. Utekelezaji wa sheria, haswa huduma maalum ya usalama Marekani, imekabiliwa na maswali mengi kuhusu usalama, huku baadhi ya wabunge wakitoa wito mkuu wa shirika hilo kujiuzuru. Baba yake Matthew Crooks alipiga simu polisi kwa sababu alikuwa na wasiwasi kuhusu mtoto wake mahali alipo, chanzo cha sheria kiliambia CBS ya Marekani. Haijulikani ni lini simu hiyo ilipigwa, lakini ilikuwa kabla ya tukio la Trump kupigwa risasi. Fox News iliripoti kwamba wazazi wa Crooks, Mary na Matthew, waliwaambia maofisa kuwa walikuwa na wasiwasi kuhusu mtoto wao na kwamba aliondoka nyumbani bila kujulikana alipokwenda. Wazazi wake wote wanatoa ushirikiano katika uchunguzi, FBI imesema. Vyanzo vya utekelezaji wa sheria vimeviambia vyombo vya habari vya Marekani kwamba mtu huyo aliyekuwa na silaha alikuwa amefanya uchunguzi mtandaoni kuhusu tatizo kubwa la mfadhaiko na kongamano la kitaifa la chama cha Democratic lililopangwa kufanyika Agosti. Pia alikuwa amehifadhi picha za Trump, Rais Joe Biden, mwanasheria mkuu Merrick Garland, mkurugenzi wa FBI Chris Wray na mmoja wa wanafamilia ya kifalme ya Uingereza, kulingana na ripoti zilizochapishwa na Washington Post na Associated Press. Wachunguzi bado wanajaribu kufuatilia chanzo cha kijana huyo mwenye umri wa miaka 20 ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi na mwanajeshi mlengaji shabaha baada ya kufyatua risasi. Shambulio lake lilisababisha kifo cha mwanachama wa Republican mmoja na wengine kadhaa kujeruhiwa. Uchunguzi wa awali umegundua kuwa Crooks alipanda juu ya paa la jengo la karibu nje ya mkutano huo kwenye eneo lenye viyoyozi, ofisa ambaye hakutajwa jina lake aliliambia CBS News. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.